Leseni itakayokabidhi leo ndio wamepata ngao ya kufanyia kazi, na ngao hii ina maelekezo, kwa maana ina sheria, ina taratibu, ina miiko pamoja na maagizo. Kwa hiyo ninachowaomba viongozi wa Gold FM, kikubwa zaidi, kila mkiamka, kila mkitaka kufanya jambo, rejeeni kwenye kanuni za uendeshaji wa redio. Nisingependa kuona Gold FM mnafanya makosa. Mkifanya makosa, maana yake mnaanza kuingia kwenye matatizo mapema, na makosa hayo yatapelekea uvunjifu wa hali yenu ya ufanyaji kazi na utawapelekea matokeo yake kukosa wasikilizaji na wapenzi wa Gold FM. Niseme kitu kimoja, kwa kanda nzima sasa hivi Gold FM inaenda kuwa redio ya 42 katika kanda ya Ziwa, kwa maana mikoa yetu iliyoko kanda ya Ziwa ambayo ni mikoa 6. Lakini kwa wilaya ya Kahama Gold FM inakuwa ni redio ya 4 zilizopo Kahama. Lakini vile vile kwa mkoa wa Shinyanga Gold FM inakwenda kuwa redio ya 5. Lakini vile vile Shinyanga kuna redio fulani na yenyewe iko kwenye mchakato wa ujenzi wa uanzishaji wa redio. Sasa nirudi tena kwa Gold FM. Gold FM nawapongeza kwa sababu haikuwa kazi rahisi, kwa sababu ya maelekezo na viwango ambavyo tunatakiwa muweze kuvikidhi wakati wa uanzishaji wa redio. Mmepitia michakato mbalimbali, niwapongeze. Naona mmeanza kutengeneza na nyimbo fulani zinahusiana. Ilikuwa ndoto, sa ndoto naona imetimia, na kweli leo itatimia baada ya kuwapa leseni. Maanake bila leseni msingeweza kupata ndoto ya kupata uanzishaji wa redio. Lakini niseme kitu kimoja, meneja pale alijipambanua kwamba kituo kitakuwa kiko karibu zaidi na wananchi, kwa maana tunatakiwa kuwahabarisha wananchi, tunatakiwa kuwaelimisha wananchi. Lakini niseme kitu kingine ni kwamba wakati nikiwa hapo nimekaa kwenye kiti, mmenipatia vipeperushi. Vile vipeperushi vina lugha ya Kiingereza. Sasa niwaombe tu muende mkavibadilishe, kwa sababu leseni yenu inasema ni lugha ya nini? Ya Kiswahili.
Kwanza kabisa nafurahi sana ndugu waandishi wa habari kwa kuitikia wito huu ambao ni muhimu kwetu sisi na wenzetu na familia nzima ya Gold FM. Nichukue nafasi hii kabisa kuwatambulisha kwenu kituo kipya cha redio ambacho kipo katika manispaa ya Kahama, tupo mtaa wa Nyasubi, kinafahamika kama Gold FM kupitia masafa ya 88.7. Tunasema baba kaingia mjini, mdundo unasikika. Tuko pale na hizi taarifa zilikuwepo kwa muda mrefu, takriban miaka mitatu kuelekea minne, ya kwamba kuna chombo kitakuja, changamoto zikawepo, maneno yakawepo, lakini mwisho wa siku tunashukuru kwamba tumefanikiwa kuwa na chombo kipya cha Gold FM 88.7. Labda nizungumze kwa uchache kuhusu lengo la uanzishwaji wa kituo hiki. Redio hii ni mpya kama nilivyowafahamisha kwamba mchakato wake umechukua muda mrefu kidogo. Mengi yamezungumzwa na meneja wa kituo Faraji Mfinanga pamoja na mkuu wa vipindi Bakari Hawidi kwamba lengo letu hasa ni nini la uanzishwaji wa redio hii, na kwa kuongezea ni kwamba tumejipanga kuelimisha jamii, lakini kuhabarisha, kuburudisha, kuchangia uchumi kwa kuhamasisha ulipaji wa kodi za serikali, kuhamasisha amani kwa taifa letu, pamoja na kuwakumbusha wananchi kuhusu Kanuni, sheria na taratibu mbalimbali za nchi. Ndugu mgeni rasmi, pia tumedhamiria kuleta mapinduzi ya media kwa
Kwa maana ya kwamba sisi sio kuchukua story kutoka kwenye mtandao fulani ambao hauaminiki na kuichakata na kuipeleka hewani. Hapana, sisi tutaingia field, lakini pia vile vile tutashirikiana na waandishi wenzetu wengine ili kuweza kupata kero, kuweza kupata masuala mbalimbali ambayo yanawahusu wananchi. Ndio maana ya kusema tunafanya kazi za kijamii, lakini tuna leseni ya commercial, kwa maana ya kwamba tunafanya kazi na wanajamii na wananchi, lakini sisi tuna leseni ya commercial. Tuseme hii redio ni watu wote, tunawakaribisha watu wa aina yote, watu wa rika zote. Tuna vipindi mbalimbali, watoto, wazee, wakubwa, vipindi vyote hivyo tutaweza kusikia kupitia 88.7, nazungumzia Gold FM.
Katika kutoa neno la shukrani, kwanza kabisa kwa heshima ya kipekee niwashukuru ninyi waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali ambao mmejali wito wetu na kuona kwamba pamoja na upya wetu sisi au ugeni wetu, basi mna kila sababu ya kuja kujumuika na sisi katika hafla hii ambayo hii leo tunasema sasa ni rasmi, tumepata sisi kibali cha kurusha matangazo yetu kutoka manispaa ya Kahama kupitia frequency ya 88.7. Amezungumza mengi mkurugenzi wa TCRA kanda ya Ziwa, kaka yetu Francis Mihayo, Engineer Mihayo, amezungumzia kwamba leseni hii ni ngao sasa ya sisi kwenda kuanza kazi, lakini ametukumbusha kwamba tuzingatie sheria, taratibu, kanuni na miiko ambayo pia ametukabidhi sambamba na leseni yetu hii leo. Kwa hiyo akasema wakati wote tunapofanya kazi tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunafuata ile misingi, na misingi hii ili ifuatwe vizuri ni kuhakikisha kwamba waandishi wetu wa habari hasa wanaokwenda studio na wanaoandaa habari, basi tuhakikishe kwamba wanapata nakala hii. Mimi nimthibitishie tu Engineer Mihayo kwamba hili tutalitekeleza mara moja kwa ndugu zetu waandishi wa habari wote kuhakikisha kwamba taratibu zinafuatwa na hatukiuki misingi ile ambayo imeainishwa pale ili kujiweka katika sehemu salama zaidi na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhudumia jamii kwa ubora zaidi. Lakini ametoa miongozo ya uwasilishaji wa vipindi na mabadiliko ya vipindi, tufuate taratibu wakati tunahitaji kubadilisha. Hayo yote pia namthibitishia kwamba tutayazingatia kama ambavyo ametuelekeza na kama ambavyo ametukumbusha, na uzuri kanuni tunazo. Kwa hiyo ni kitendo cha kufuata tu.